Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Qala Allahu ta'ala wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Katika jalsa yetu ya leo tutazungumza vile vile fiqhu siyam, hukumu za wanazuoni wa fiqhi kuhusiana na masala ya saum. Na leo tutazungumza alkibaru wal amradhu almuzmina, uzee na maradhi ambayo si ya kupona, hukumu yake inakuwaje katika mwezi wa saum. Yaqulu alfuqaha idha balagha alkibaru biinsanin mablaghahu fayurkhasu lahu fi alfitr. Ulama wa fiqhi wanasema mtu anapofikiwa na uzee ikawa hana nguvu tena ya kuhimili njaa muda mrefu, anaruhusiwa yeye kula, na hukumu hiyo inakuwa sawa awe ni mume au mke. Kadhalika vile vile ulama wa fiqhi wanasema anaingia katika hukumu hii man ibtuliya bimaradhin muzmin, aliyepata mtihani wa maradhi ambayo ya muda mrefu, yani ya hayapoi. Na maradhi ambayo ni muzmin ni pale madaktari wanapomthibitishia annahu la yashfa min maradhihi, kwamba hawezi kupoa maradhi yake hayo alionayo, itakuwa ndiyo maisha yake, wafqa qawanini tib, kulingana na kanuni za udaktari. Kwa hivyo wamemhakikishia kwamba haya ni maradhi yatakuwa ya kawaida na ndio maisha yake. Kadhalika vile vile anafanana na hukumu ya yule aliyefikia umri wa uzee. Sasa hukumu yao ni nini? Ikhtalafa alfuqaha fi hadhihi alfi'a, wanazuoni wa fiqhi wametofautiana katika watu hawa. Hal yajibu alaihim aliftar, je, watalazimika kwamba wasifunge? Au anna sauma yasqutu anhum kalatfali sighar, ama kwamba saum inapomoka kwao kama watoto, mtoto mdogo ambaye hajabalighi, yeye hawajibiki na saum, akifunga ni sawa, asipofunga ni sawa. Sasa je, huyu mzee ambaye hawezi kuhimili njaa na mwenye maradhi ya kwamba haponi, hukumu yao ni vipi? Saumu wanasamehewa ama itakuwa vipi? Sahihi ya jawabu hili ni kwamba ulama wa fiqhi wengi wao au jamhuru alfuqaha wanasema alaihim aliftar, wanaruhusiwa wao kula, lakini kila siku wanayokula itaamu masakin, wanatakiwa walishe chakula, awe atamlisha chakula maskini. An kulli yawmin yuftirun, kwa kila siku ambayo wao watakuwa wafungi wanakula. Hii ndio hukumu jamhuru alfuqaha walioizungumza. Na kumlisha maskini, wanasema wanazuoni wa fiqhi, wajbataini mushbi'atain, anatakiwa amlishe maskini wajbatain, yani lanchi yake na sapa yake mara mbili. Baadhi yao wanasema la, inatosha wajbatan wahida, anapomlisha mara moja. Kwa hiyo ni maana aweza akamchukua yule maskini akawa anafuturu kwake kila siku. Na dalili hii wametoa katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, Surat al-Baqara, alipozungumza ayatu siyam, Allah anasema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na ni juu ya wale wanaoweza kufunga, yutiqunahu, wanaweza kufunga, lakini yajahaduhum as-sawm wayalhaqu bihim mashakkatun kabira, ile saumu huwa inawazidia kabisa na wanapata tabu kiasi kikubwa. Kwa hivyo Allah anasema kwa huruma ya sheria ya Uislamu, fidyatun taamu miskin, watoe fidia kumlisha maskini. Na katika kumlisha maskini, pengine tueleze miqdaru ma yutam, kiwango ambacho natakikana kumlisha yule maskini. Ulama wa fiqh wanasema iwe ni kilo 1.5 min awsati ma yaakulun, na kiwe chakula kile wanachokila, kile ambacho mwenyewe bora anakula ndicho anamlisha maskini. Na Imam Abu Hanifa ajaza an yukhrija qimata at-ta'ami nuqudan, ameruhusu kwamba aweza katika kumlisha maskini ampe pesa kiwango cha kilo 1.5. Ama jumhuru alfuqaha, baadhi yao, wengi wao walikataa kutoa pesa katika fidia, lazima atoe kile chakula, na wanasema fala yamilu an jumhuri alfuqaha illa inda dharura wal haja, hawezi kwenda kinyume na makubaliano ya wanazuoni wa fiqh ila iwe kuna sababu nzito na dharura ambayo imetokea. Mathalan, pengine hakuna duka ya kununua kile chakula, basi atawajibika atoe tu ile pesa. Haya ni maelezo ya ulama wa fiqh. Alafu swala lingine, idha asara alladhi balaghahu alkibar au sahibu almarad almuzmin, inapotokea pengine huyu mzee imekuwa uzito hali yake, hawezi kutoa ile fidia, au mwenye ugonjwa wa maradhi ya siku zote hatapoa, pia hana uwezo wa kumlisha maskini. Je, hukumu yao ni nini? Ulama fuqaha wanasema hawa wawili wanasamehewa suala la saumu, wanasamehewa la fidia, liannahu la wajiba ma alajz, kwa sababu ikishatokea kwamba mtu hana uwezo, ule wajibu unapomoka. Allah subhanahu wa ta'ala katika rahma yake anamsamehe mja wake ikiwa ana uwezo. Fattaqullaha mastata'tum, au kauli nyingine ya Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kwa hivyo hao wanasamehewa. Na imewahi kutokea wakati wa masahaba, bwana mmoja alimtamkia kalima ya dhihar mke wake, alipotakiwa kumwacha huru maskini au afunge siku 60 au alishe maskini 60, ikawa hana uwezo wa yote matatu. Mtume akaingia ndani ya nyumba akampa tende, akamwambia angalia maskini umlishe. Akamwambia Rasulullah, ndani ya Madina hakuna nyumba iliyo na ufukara maskini kama sisi. Kwa hivyo hii tende ulionipa hata ni chakula umetusaidia nyumbani. Mtume akamwambia basi nenda wewe kula na Mwenyezi Mungu amekusamehe. Na fuqaha wanasema pia vile vile katika hukumu hii wanaingia ashabu al-a'mali shaqa, watu wanaofanya kazi ngumu ambazo kazi zao zile hawawezi kuhimili saumu, lazima mtu awe amekula ameshiba. Mfano wale wanaofanya kazi, wale masogi wanaobeba magunia mizigo mizito, lazima mtu awe amekula, hawezi kufanya kazi ile na njaa. Kwa hivyo fuqaha wameunganisha hukumu hii na yule mzee na ambaye ana maradhi hapoi. Lakini baadhi ya ulama wanasema hawa idha sanahat lahum fursatu fil qada, wakipata nafasi ya kwamba wanaweza lipa, itakuwa bado ni deni kwao, badala ya kulisha maskini atategea ule muda alipe. Mathalan amefanya kazi kwa muda wa mwezi mmoja, aweza akachukua muda wa wiki moja kupumzika. Katika kupumzika kwake analipa wiki moja ile saumu, na mwezi mwingine namna hiyo. Hizi ni baadhi ya ahkam ambazo wamezieleza fuqaha biidhnillah na hukumu zake.
Masala ya siyam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.